E bwana, ile time ya kupeana taarifa za kimichezo tayari bana, karibu sana na hapa ndipo unapata zile taarifa makini kabisa za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Sisi kila siku tukudondoshea taarifa mpya, wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya habari za michezo na burudani. Kama huja subscribe, basi subscribe kwa sasa, kwa sababu taarifa zote za usajili kwa upande wa Simba na Yanga basi utazipata hapa katika chaneli yako ya habari za michezo na burudani. Sisi taarifa zote za usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili zote utazipata hapa, hivyo subscribe na uungane na Watanzania na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia chaneli hii kwa ukaribu kabisa. Basi fanya hivyo, gusa tu neno subscribe ili ujisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na kila taarifa ambayo tutadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo subscribe kwa sasa ili usipitwe na usajili wa Simba na Yanga kuelekea dirisha kubwa la usajili. Sajili zote za Simba na Yanga basi sisi tutakusogezea hapa katika chaneli yako ya habari za michezo na burudani. Simba nani wanamtaka na Yanga nani wanamtaka, na Simba nani wamemsajili na Yanga pia nani wamemsajili. Basi taarifa hizo zote basi utazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Unachotakiwa kufanya ni kugusa tu neno subscribe, alafu na mkao wa kula, kila taarifa itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Basi leo ninamleta mwamba huyu hapa bana Ghislain Hondo, bana huyu ambaye anakipiga kunako klabu ya CS Gabes kule nchini Tunisia, ni miongoni mwa washambuliaji bora ambao watatua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Posti hii nilisha posti pia katika chaneli yangu hii ya habari za michezo na burudani nikiwaeleza juu ya huyu mwamba ambaye anatarajiwa kutua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Ghislain Hondo mwenye umri wa miaka 25 ambaye anakipiga klabu ya CD Gabes pale nchini Tunisia, ni miongoni mwa mashambuliaji hatari ambao watatua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Ghislain ni miongoni mwa washambuliaji wanaowindwa na kocha Fadlu Davids kwa ajili ya kuipata saini yake kuelekea dirisha kubwa la usajili, na tayari mambo yanakwenda kama yalivyopangwa. Kumbuka Azim Dewji ambaye ni mfadhili wa zamani wa Simba akishirikiana na Mohamed Mo Dewji ndugu yake wapo tayari kukamilisha swala la usajili la mshambuliaji huyu hatari Ghislain Hondo kutoka katika klabu ya CD Gabes kule nchini Tunisia. Ni miongoni mwa nyota ambao wanatazamiwa kutua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Ghislain Hondo mwenye umri wa miaka 25 ni miongoni mwa usajili ambao unakwenda kuvunja historia ama kuweka historia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu huyu jamaa atasajiliwa kwa pesa ndefu sana kuelekea dirisha kubwa la usajili. Ni miongoni mwa nyota wenye thamani kubwa sana katika swala la usajili. Hivyo ni miongoni mwa nyota ambao Simba watakwenda kutoa mkwanja mrefu hasa kwa ajili ya kuipata saini ya Ghislain Hondo, mshambuliaji huyu mwenye umri wa miaka 25 kutoka katika klabu ya CD Gabes kule nchini Tunisia. Kumbuka Fadlu Davids anataka kuboresha eneo lake la ushambuliaji, hivyo Ghislain Labez ni miongoni mwa nyota ambao watakwenda kuvunja ule mwiko ama kuvunja ule uhaba wa Simba wa kupachika mabao. Hivyo Ghislain akitua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akishirikiana na Christian Leonel Ateba pamoja na Steven Desse Mukwala, huenda Simba akafunga magoli zaidi ya 1000 kunako ligi ya msimu ujao ya 2025 na 26. Kama huja subscribe basi gusa tu neno subscribe ili usipitwe na taarifa zetu zote za usajili. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili, hivyo usajili wa Simba na Yanga, sajili zao zote zitakuja hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Basi.
Ili usipitwe na taarifa hizo, basi wacha tukua tu kugusa tu neno subscribe. Ukishagusa tu neno subscribe utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila taarifa ambayo utadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Ili uwe wa kwanza kupata usajili wa Simba na Yanga, basi gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe, basi utakuwa umejiunga moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na taarifa zote za usajili basi zitakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Na usajili huu wa GISLAIN Uhondo ambaye ni mshambuliaji hatari ambaye anatazamiwa kutua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Basi kama utakuwa umesubscribe, basi utashuhudia GISLAIN Uhondo, mshambuliaji mpya kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba akitua na kitambulisho rasmi. Basi taarifa hizo zote utazipata kupitia simu yako ya mkononi na utazipata kupitia chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Unagusa tu neno subscribe, kila taarifa itakufikia na utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Leo nilikuletea tu mwendelezo wa taarifa ya kumuhusu mshambuliaji GISLAIN Uhondo mwenye umri wa miaka 25 ambaye anatazamiwa kutua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Amekuwa akiwindwa kwa muda mrefu na kocha Fadlu Davids, hivyo inasemekana kwamba tayari mambo yanakwenda vizuri na huenda nyota huyo tukamwona akitua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. GISLAIN Uhondo ni miongoni mwa washambuliaji bora kabisa ambao watawahi kutokea kuna ambao hawajawahi kutokea kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na pia usajili wake unasemekana kwamba ni pesa ndefu sana, hivyo ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kuikamua Simba pesa ndefu ama pesa ya kutosha. Si mwingine huyu ni GISLAIN Uhondo ambaye tayari mambo yanakwenda kukamilika kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na dili hilo lasimamiwa na Azim Dewji ndugu yake na Mohamed Mo Dewji mfadhili wa zamani wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo mambo yanakwenda kama yalivyopangwa. GISLAIN Uhondo ni miongoni mwa washambuliaji hatari ambao wanatazamiwa kutua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Asante kwa kuwa nasi.